Miaka 30 tangu kupata usajili wa kudumu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo (Chadema) kinatarajia kuhamia kwenye jengo lake jipya litakalokuwa makao makuu yake. Jengo hilo la ghorofa moja lililopo Mikocheni, Dar es Salaam lina vyumba zaidi ya 10. Inaelezwa kuwa jengo hilo limenunuliwa na kukarabatiwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 1.5 kati ya shilingi bilioni 2 zilizotengwa kwa ajili ya majengo ya chama hicho Tanzania Bara na Zanzibar. Taarifa ambazo Mwananchi imezipata zinaeleza ofisi hiyo zitaanza kutumika mwezi ujao na kuyafanya makao makuu ya Chadema yaliyopo Mtaa wa Ufipa Kinondoni kubaki kwenye vitabu vya historia. Chadema ilihamia ofisi ya Mtaa wa Ufipa mwaka 2000 na katika siku za hivi karibuni viongozi wake walikuwa wakisakamwa kwa kushindwa kujenga ofisi zenye hadhi inayoendana na chama hicho kikuu cha upinzani nchini. Licha ya kusakamwa huko, viongozi wa Chadema wakiongozwa na mwenyekiti wao Freeman Mbowe na Katibu Mkuu John Mnyika walikuwa wakisema jengo si kipaumbele chao bali kuimarisha chama hicho mikoani na kwenye mioyo ya watu. Kejeli na kusakamwa kuliongezeka mwaka jana baada ya chama cha ACT Wazalendo kilichoanzishwa mwaka 2014 kuzindua jengo lake jipya ambalo ni makao makuu ya chama Magomeni jijini Dar es Salaam. Muonekano wa jengo jipya la Chadema ni muonekano wa kisasa na mandhari nzuri zaidi ukilinganisha na majengo ya vyama vingine vya upinzani. Imeelezwa kuwa limeezekwa na vigae, lina bustani, vitofali vya sementi, pia lina eneo la maegesho ya magari ya viongozi wageni na kumbi za mkutano. Inaelezwa vyumba hivyo vitatumika kwa ofisi za viongozi wakuu wa Chadema na mabaraza ya chama hicho. Mmoja wa viongozi ameelezea Mwananchi Digital kuwa hivi sasa yanafanyika marekebisho madogo ikiwamo kupaka rangi na chama hicho kwa nje. Mwenyekiti wa kamati ndogo iliyoundwa kusimamia na kuratibu mchakato wa ununuzi wa majengo ya ofisi za Chadema Tanzania Bara na Unguja, Ezekia Wenje, amesema kila kitu kimekamilika, kilichobaki ni kuhamia katika ofisi hizo.
Wameturuhusu.